Licha ya usiku wa tuzo kuwa usiku ambao ulikuwa na furaha kwa watu ambao walipata tuzo zao, lakini pia ulikuwa ni usiku wenye huzuni somehow kwa watu ambao pia walikosa tuzo katika usiku wa tuzo za TMA Tanzania Music Award ambayo ilifanyika siku ya Jumamosi na zilifanyika usiku wa kuamkia Jumapili, yani kwa maana ya Jumamosi kuamkia Jumapili. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Sasa nilikuwa nikijaribu kufanya recap ya watu ambao pia wametoa maoni yao kuhusiana na tuzo venye zimekwenda, tuzo namna ambavyo watu wamezipokea na namna ambavyo pia watu wengine wamekosa na vitu kama hivyo. So miongoni mwa watu ambao waliweza kucomment kuhusiana na tuzo ni pamoja na Mbosso Khan ambaye kupitia mitandao yake ya kijamii kwa maana ya ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare post ambayo seems like kukosa tuzo kwake sio mchongo na watu waendelee kumpa support kuhakikisha kwamba atafanya vizuri. Na nikinukuu kile ambacho alikiandika mara baada ya tuzo kumalizika, aliweza kuandika kwamba msiache na msichoke kusupport kwa sababu ya kukatishwa tamaa na wachache. Nitaendelea kufanyia kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba nawapa kile kilicho bora. Hakika ya nyinyi ndio wenye thamani kwangu. Mwenyezi Mungu azidishe baraka nyingi sana kwenu. Lakini msanii mwingine pia ambaye niliona pia amecomment pale ni pamoja na D Voice, naye pia akaandika usijali, nitachukua moja kwa Diamond alafu nikupe wewe, yani kama utani fulani hivi, lakini kwenye kile ambacho alikuwa amekimaanisha Mbosso. Lakini mbali na hiyo pia niliona some comments pia na baadhi ya watu wakijaribu kuhoji kwamba yo, inakuwaje msanii Jay Melody hajapata tuzo, hajapata tuzo hata moja, na miongoni mwao ni pamoja na msanii Beka Flavour ambaye alitumia ukurasa wake wa Insta story kuandika kwamba TMA swala la kumnyima tuzo hata moja Jay Melody ni uongo mkubwa sana. Mnafanya watu waamini kuwa nyinyi wenyewe ndio mnawapanga washindi na sio kura za mashabiki. Haya, hongereni wasanii mliobahatika kupewa tuzo. Afu akaweka emoji ya kushukuru akiambatanisha na caption ambayo ilikuwa imebeba ngoma ya Jay Melody. So comment yako ni ipi pia kuhusiana na tuzo zilizotolewa usiku wa Jumapili? Vipi, unahisi msanii gani ambaye alistahili kupata tuzo na hajapewa? Je, ni kweli Jay Melody alikuwa anastahili kupata tuzo hata moja katika usiku wa tuzo za TMA, na kitendo cha TMA kutompa tuzo yoyote kimemfanya labda wewe ujisikie vibaya kama shabiki yake, ama wewe umekichukuliaje? Tuachie comment yako hapo. Usisahau kusubscribe, andika ST Bongo TV. Mimi ni Kevin Kapsache na hii ni Infos.